Lakini hao mapacha kawachia nguvu zote. Akiingia hapa kaitisha nguvu zake zatokea upande ingine. Sanduku mnajua kule iko?
Tujui. So, okay. Agwanda alichungulia babake akiwa uchi.
Alimfumania babake akiwa uchi.
Alafu nini ikafanyika?
Babake akamlaani.
Alilaaniwa.
Hello guys, what's up? Good people, is your boy here Riaga mwenyewe manze. Kama kawa kama dawa. Tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza manze. We really appreciate you for each and everything mnatufanya guys. We really love you. We really thank you for each and every person who is just supporting us in prayer and each and everything manze. Tunasemanga kila siku ni shukran guys. Mahali tumefika na mahali tumetoka, kila siku tunasemanga ni shukran guys. Juu kama si nyinyi guys hatungefika hapa, kama si nyinyi hatungefika mahali hapa. Tunaomba lakini tukiungana kwa maombi, sisi wote tunajua ya kwamba each and every day vitu mpya zinafanyikanga. Guys, we have fought and we really love you manze. You always encourage us on the fight yenye tuna fight. Yesterday niliona watu wengi sana walifurahia na walisema kila kitu yenye wanaweza sema, and we really appreciate you. Actually, at the times when we read your comments, they keep us going, they keep us moving, they keep us feel like we are motivated, they keep us feel like we are appreciated in each and everything yenye tunafanya. Though at times we can sacrifice a lot, but when we come there to negotiate manze, at any time we upload a video ni kama tunaongea na nyinyi. We feel that interaction guys, we feel like hata kama tunakosa hii na hii na hii, lakini pale bado tuko na familia. We really appreciate you guys. Always show us love and we will continue to work hard and hard. Now we will always make you proud guys. We will always make you proud. Hatutawaangusha in each and every mission yenye tumepewa. Without talking much manze, acha Mankolo pia wagotea waambie hali iko vipi. Najua jana tuliwawacha in suspense, sasa sisi pia ilituacha in suspense. That's the reason why tuko hapa leo tubonge one on one.
Yes, hello beautiful family. I hope the Almighty God has amewalinda. Najua Mwenyezi Mungu amekuwa na nyinyi. We thank you so much for the effort. We thank you so much for always tuning in. We thank you so much for the gift of life that you are always praying for us, and we also pray for you very much. Day in, day out, we see new things, we see progress. We thank God. Si nashukuru tu Mungu tu sana. Actually, I thank God for you guys. I thank God for the effort as Riaga amesema hapa. Through your comments, yeah, we are motivated. Through your comments, tunaona mengi by the way, tunaona mengi. If you are in our shoes, you kama wewe ni mtu wa kulegeza, ungeshaachana na hizi mambo, ungeshachoka. Sometimes hata mimi nasemanga kwa moyo wangu actually nimeshachoka, but inabidi tuendelee kwa sababu tusipoendelea nani atatufanyia?
Hakuna actually.
Kama tujafanya nani atatufanyia sasa? Ni sisi tu inabidi tufanye. Ni hali yetu, inabidi tuishi ndani ya hiyo hali. And we really appreciate. And may always God bless you kwa kila kitu jambo mnafanya. Yeah. Yesterday mambo ilitokea, mambo magumu sana, mambo mazito, mambo mengi, mambo makuu makuu. You can never believe. Nikianza kukunarratea kitu ilifanyika jana, you can never believe because unbelievable things, magical things. We saw the glory of God. Ya penye unatuona hapa sahi, we have our uncle with us. Penye unatuona hapa sahi. You know sometimes guys mkituona huko kwa kamera mnaonanga tu tunaona mengi. Ya penye unatuona hapa tuko na uncle wetu, tuko na yeye. Hivyo venye tu unasikia tuko na hivyo. Tuko tu na yeye hivyo wa nyumba. Hata sijui naweza sema nini actually. It's hard.
Yeah. So guys, without wasting a lot of time manze, wacha tuombe and then we go straight to the point. Mbona tuko hapa na mbona tumerudi mahali hapa manze? Guys, hatuwezi acha some things and some stones unturned manze. We really appreciate you and each and every day manze, lazima pia tukuje huku tuwajulishe. Si kupenda kwetu kukuja huku, lakini leo imetubidi tukuja huku even after the mission ya yesterday, lakini imebidi tu tukuja huku. So let us pray first of all guys. Our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Lord. We say thank you, my God and my Father, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May you continue to be with us in each and everything that we are going through, my God and my Father. You said that you will never leave us alone, my God and my Father. You said that when we knock at your doors, my God and my Father, you will shut them open to us, my God and my Father. And today, my God and my Father, we are praying that Jehovah Jireh, you may shut the doors open for us, my God and my Father. May you shut all the gates that are closed, Jehovah Jireh, to be open to us, Jehovah Jireh. We say thank you for each and everything that you are doing to our lives and into our entire family. We thank you for our families and we thank you for our fans, Jehovah Jireh. We say thank you for each and everything, my God and my Father. May you give us the strength to walk even through the paths that people are afraid of walking in, Jehovah Jireh. And it is in the Jesus name we pray, trusting and believing.
Amen.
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 Yeah, so guys, vile mnaona hapa hivi tumerudi hapa hivi kwa sababu tuliambiwa ya kwamba kuna stone tuliacha unturned, si ndio?
Yeah.
Yeah, actually guys, kitu imetokea leo is a very magical thing yenye hata mimi sikuwahi tarajia itokee. Kama kawaida manze, right now tuendelee tu kuweka Jeff kwa maombi kwa sababu yeye pia vitu anapitia right now. His condition is not good actually. Hata sahii tumeacha kani mgonjwa anaomboleza na babake pale kwa nyumba. Guys, it is really risky. Hata sisi tuna plan on how to travel to transport the body back to Ushago, si ndio? Juu tuliambiwa ya kwamba we should transport the body within 2 days, of which yesterday ilikuwa day 1, today is day 2, to mean latest tomorrow, si ndio? Yeah, and guys, we really just appreciate kwa sababu hizi vita zote zenye tunapigania, it is for our own benefit and they keep us going. Yeah, tunajuanga pia kuna watu wengine they will talk, but sasa mkiwapatia hii mission endeleeni nayo, hawawezi.
Hawawezi.
Actually mi hakuna saa hii kitu sijaona, kama hakuna kitu sijaona, actually hakuna kitu sijaona. So guys, wacha Collo waambie ni nini ilitokea jana after tumebeba mwili na sanduku tukapeleka kwa nyumba. Actually tukaambiwa instructions on what to follow, and that's the reason why tuko hapa hivi, kwa sababu around midnight tuliambiwa ya kwamba Riaga and Collo, you should do this and this, and if you want this and this ikuwe hivi, you should do this and this. So mimi sitaongea sana, acha Man Collo pia awaambie ni nini ilitokea pale kati ya ile sanduku na ile mwili ya mfu, mwili ya anko yetu. Yeah, kwa sababu ni something that we cannot even explain, is something that hata nyinyi wenyewe you cannot believe. Without talking much guys, wacha pia Collo awachapie ni nini ilifanyika pale.
Yeah. So guys, it is very traumatizing. Yeah. Yesterday viboko ziliwaka pale. Ilibidi hadi kamera izimwe. Viboko ziliwaka in the time sasa ilikuwa nataka tunaibeba. Viboko ziliwaka mpaka yani watu wanapigwa, lakini pia sisi tunaisikia. Kumaanisha ilikuwa hadi cameraman alikuwa anaisikia. Sasa angeweza kuhold kamera, ikabidi tuzime. Juu sasa ilikuwa worse. Actually it was tulibeba mwili successfully tukaenda na I guess kwa kuna watu tulikutana nao kwa barabara, si ndio? But yeah, kuna mafans tulikutana naye, kama tulikutana naye sema tu hapo ukweli, kuna watch. Kuna wenye tulikutana nao kwa barabara wakati walikuwa hata wao walikuwa wameogopa, wanajaribu wanaogopa tu karibia, but people did not realize tumebeba nini. Walikuwa wanajua juu ile pia kitu ni ndogo, mwenye ako ndani pia amefinyika huko ndani. So wale vijana wawili walitandikwa, but walikuwa wanajaribu kutufuata. Kuna mmoja hata sijui tuliwaacha hapo wote. Sasa venye tulikuwa naenda wanajaribu kutufuata, ni kama pia wako tied into this land, hawezi toka. Yeah, wako tied into this land pia hawezi toka. So hiyo ndio ilitupa hiyo opportunity ya kutoka. Tulitoka tukaenda nyumbani, tukaweka mwili nyumbani. Guys, we were praying the whole night. Tulikuwa tunaomba tunaomba. Midnight kitu saa 6, we were tired actually, tukasema wacha tuombe ya mwisho tukalale. Yeah, midnight, but mi saa zingine silalangi nafunga macho. So sisi kuamka kwenda kuangalia mwili, tukapata sanduku Ime left group. Sanduku haiko, imeacha mwili hapo. Hatujui penye hiyo sanduku ilienda. We don't know. Kidogo kidogo Baba Onyonka ametokelezea. Akaanza kutupea cautions, turudi tujue kiini. Alituambia mwenye anajua history ya hiyo sanduku ako huku. Tukuje kwa hii mlima, kwa hii forest penye tulipata mwili, tukuje tuelezewe kila kitu. And that's why tuko hapa. You know, some of you will be asking, mbona mnarudi penye mlishatoka? Tuliambiwa tukuje huku tujue history because there are some bondages we have to break.
Yeah.
There are some chains we have to break. Walisema kuna wenye wanakujiwa, we don't know, maybe anaweza kuwa part of your family, maybe anaweza kuwa ni mtu mmoja wenyu hapo ndani. Yeah, na kuna wenye pia actually kuna wenye wanapitia vitu kama hizi. Yeah. Kuna wenye tusha save familia zao, kuna wenye familia zao wameshakuwa kwa hizi vitu na tusha save, si ndio?
Yeah.
You don't know kama hata huyu mtu mwenye tumemshika huku ni familia yako.
Yeah, actually.
We can save him. And that's why tumerudi huku. We have to break some chains. You know, the way Mungu ana work ni tofauti venye binadamu ana work. And that's hiyo ndio kitu nimerealize, because sisi tulikuwa tunajua sasa hiyo ni mwili, itabidi tupambane na hali yetu, but tumeambiwa turudi tujue kiini cha hiyo nini, ndio tupeleke mwili. Juu inakaa tuwezi peleka pia mwili hivyo bila kujua kiini cha hiyo sanduku.
Yeah.
Yeah. So actually guys, hiyo ndio kitu ilifanyika jana. Sanduku ilimurife, ni kama hiyo power of press ilifanya sanduku ikamurife, because we don't know hiyo sanduku imekuwa created aje, imekuwa created na nini. Yeah, kama wanasema hiyo sanduku ishakuwa hapo for more than 100 years. The guy mwenye alikuwa hapo anakuwa anasema hiyo sanduku imekaa hapo for more than 100 years. 100 years.
Alisema yeye aliingia kwenye hizi territory akapata hiyo sanduku hapo, na kuna watu wengi pia
Hiyo sanduku hapo. Of which ye history yenye anajua ni just ya 100 years pekee. Kumaanisha hizo zingine hajui. To mean the hiyo kisanduku ishakaa hapo more than 100 years.
hata yenye anajua si ya 100 years, ni less, ni maybe 10 years ama 15 years pekee.
Ni less.
Yeah, so guys, what is happening right now manzee? Tumekuja huku kwa sababu tuliambiwa ya kwamba we should not transport the body, but tumeambiwa ya kwamba by tomorrow morning to ensure ya kwamba tumeanza safari ya kutransport the body back to kwa kina Jeff.
Yeah.
So tumekuja hapa kwa sababu tumeambiwa ya kwamba tukuje tuambiwe kiini ya hii sanduku ni nini. Ni nini? Ona cameraman, ona.
Fire!
Shindwe.
Shindwe.
Yeah. So guys, vile nimesema, tumeambiwa ya kwamba tukuje hapa kwanza tujue kiini ya hii mwili ni nini, hii sanduku ni nini, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba a lot of things are happening, na tukienda tu na tuache hiyo sanduku huku juu, imagine sanduku ilimurife hadi tunashangaa. Actually hii game ilianza time tulikuwa tunatafuta sanduku, si ndio? Huku kwa forest unaiona hivi sanduku inamurife, unaiona wa.
Sanduku inaepa. Mara imekuwa mbuzi, ishakuwa bata.
So guys, without wasting a lot of time, wacha tutafute wale vijana wa jana, at least wao maybe ndio wanaweza tuambia hii kiini ya nini, kwa sababu tumeambia tukuje, mwenye tutapata hapo tumsikize kwa makini, tumsikize kwa makini.
Kumbe iko na njaro zake.
That is the word yenye imetumika pale, tumsikize kwa makini. So wacha pia sisi tuende tumsikize kwa makini, tujue ni jambo lipi ama ni neno lipi ambalo wametuambia tukuje hapa tukatatue, si ndio?
Yeah.
Yeah, so guys, without wasting a lot of time manze, wacha tu, kwa sababu hapa tuko maeneo ingine na tukicross the mlima tuende the other side is where walikuwa wanasema they have the river place tulipata mwili, si ndio?
Mwili. Yeah.
So guys, without wasting a lot of time, be with us in prayers, walk with us. We know that each and every day ni nyinyi manze, each and every day ni nyinyi ndio mnakuwa na sisi. Kama uko hapo na una watch manze, just send fire, fire, fire zitembee hapo hivyo. Tukianza hii mission, this is the only right time yenye unaweza tuma fire, si ndio?
Yeah.
Yeah. We are saying thank you Jesus, thank you my Lord, you are saying thank you Jesus. Kolo, unaona nini?
Thank you my Lord.
Actually guys, si ile ni flower ya ile nini oak tree yenye Buddha alikuwa anasema that only grows in Nigeria.
Oak tree. Ah.
To mean there is a connection between Nigeria and here.
Ndio ile. Na hapa there is an hidden agenda. Ndio ile ndio ile oak tree.
You, that is the plant. That is the cameraman, sijui kama unaona. That is the oak tree yenye tuliambiwa ya kwamba ina grow only in Nigeria. Na coming hapa iko. Okay.
And guys, as you can remember, that person alikuwa anatuambia ya kwamba hizi Kolo hapa inakaaje?
Tusiingie places kama hizo ovyo ovyo.
And that person alituambia aje Kolo? Mali iko hapa. Hatujui ni mali gani, ya kwamba ukikuja hapa utapata mali. Lakini mimi sijui ni mali gani. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you. Actually guys, leo ndio tumeambiwa ya kwamba tu we give a ear to listen, si ndio? So hatujui ni si ilikuwa ni mlima.
Eh.
Tukapanda tukateremka. Tukapanda tukachungulia tukateremka. Yeah. Thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. Unastahili kuabudiwa. Ilikuwa hapa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Kolobe, angalia na huko. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Kolo, nimeona
Unaona njia?
nimeona njia
Hii hapa.
ndio hii. Unastahili Kolo, ndio ile. Kai, unastahili kuwa pale, hakuna sanduku leo.
Go, sanduku iko hapa.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, usianguke Kolo. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Twende, walisema tutapata.
unastahili kuabudiwa, unastahili we.
Kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini? Mbona mnakuja hivyo? Kuna nini? Kuna nini tena? Mnatoroka nini? Kuna nini?
Ulikuwa unafanya
Mimi natafuta mali yetu
mali yenu gani?
yenye ilikuwa hapa. Kuna nini tena?
Jaribu kutoroka hata kidogo.
Ama nyinyi ndio mmechukua?
Hakuna mta
Kuna mzigo mmechukua?
mzigo tena.
Kuna mzigo yoyote mmechukua hapa? Kuna mzigo yoyote mmechukua hapa?
Hapana.
Hmm?
Si jana tumekuwa na wewe hapa.
Ama tukumbuke.
Ni nyinyi wale wale wale? Basi nyinyi ndio mmeenda na ile mzigo ilikuwa hapa.
Jamaa sana anatupima akili Kolo.
Kwani umesahau? Tukumbuke. Ama
Mnatakaje?
Okay, sisi kitu imetuleta hapa ni kitu simple sana.
Hebu karibieni mniambie mnatakaje.
Okay, Kolo kuja, Kolo kuja tu.
tunataka kukusaidia. Tunataka kukusaidia.
Okay, sisi kitu imetuleta hapa ni kitu simple sana. Kuna kitu jana ilikuwa imefanyika hapa. Hata wewe ulikuwa sifai hata kupiga story. Tunataka hiyo sanduku iko wapi?
Ah, hiyo sanduku hata mimi ndio natafuta. Nani kaenda nayo? Nani ameenda nayo?
Unatafuta nini?
Unatafuta.
Hiyo sanduku ndio tegemeo ya hii sehemu yote. Nani ameenda nayo? Nauliza. Mna habari? Hiyo sanduku imetupotelea hapa.
Okay.
Kwani ilirudi?
Ilirudi? Ilirudi saa ngapi?
Sanduku nimeikosa. Mnaweza jua mali iko.
Sanduku ni mrithi.
Sanduku haiko.
Hiyo ndio urithi ya hapa na iko.
Na okay, jana mlikuwa watu wawili, wapi yule mwingine?
Wapi mwingine?
Huyo sijui mababu naye akamchukua, sijui wajua usipofuata masharti hapa babu nao yuko. Mimi nashangaa imeenda wapi?
Sasa Maji.
Mwanzo ndio mnatafuta. Niwapatie habari.
Sanduku.
Mnataka habari, ujumbe mzuri.
Ehe.
Mkitaka ujumbe tushirikiane pamoja. Kwa sababu ya mababu na kufuata masharti ya mababu. Nendeni mkakae pale tufuate masharti yaliyowekwa pale.
Ai.
Twendeni pale.
Mbona si hapa?
Hapana, hapa masharti na mila haitawaruhusu, kivuli chenu kitawamulika mbali pale. Na babu asiwasikie, hii ni siri nawafichulia.
Siri?
Ni siri nawafichulia ya kisima hiki.
Ni siri unataka kutupea?
Kaeni chini, tulia, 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 niwafichulie siri. Wacha niwapashe habari. Mnatafuta hiyo jeneza?
Yeah.
Kakangu, hiyo jeneza kuipata ni ngumu.
Ili
Jeneza yenyewe ikasemekana ni ya makaka wawili mapacha. Agwanda. Ngoja msitoroke.
Agwanda.
Agwanda mwenyewe
Agwanda ni matwins. Mapacha.
Na Mkuu.
Agwanda ni twin wa Mkuu.
Hao ndio kichwa. Mapacha wawili. Kuwatenganisha hivi ni ngumu.
Kaa chini, imejia kuchukuliwa kati.
Mwanangu tulia, keti chini. Na waibia siri. Na mchunge nguvu za Agwanda za mapacha.
Agwanda na Mkuu
Agwanda na Mkuu. Hiyo sanduku hata mimi mwenyewe nilipata hapo hapo kisiwani. Ina miaka zaidi ya miaka, na siri yake ndiyo imebeba nguvu zote ya mapacha wawili kati ya Agwanda na Mkuu. Cha kushangaza, nguvu zote ziko hapo. Nguvu zote,
Nguvu.
nguvu zote, miujiza yote. Ah, usitoroke. Mababu asikusikie, chunga mababu asikuone ukitoroka. Usio na wasiwasi.
Hiyo sanduku imebeba siri yote. Agwanda.
Gwanda the Agwanda the Great.
Wanangu nawaambia siri. Agwanda the Great, the famous. Only the son na mapacha ndugu yake. Nguvu yote ikashikana namna hii, itawatikiza. Mkae mkikumbuka Agwanda. Ni nguvu zake imebeba namna hii. Afikiwe. Kama mmekuja hapa, hata mimi naitafuta. Sanduku yenyewe imetutoweka huku.
Na kwani Agwanda alitoka Nigeria lini?
Imetutoweka. Unajua iko wapi? Unaweza jua iko wapi? Hiyo ndio siri hapa.
Hatujui.
Unaweza kuona jua kule iko.
Mimi sijui.
Nguvu za Agwanda zitawatikiza. Kama mjui, angalieni mahali mmekanyaga. Msitoroke. Vijana wangu, hiyo sanduku imekaa hapa miaka na miaka za miaka ya mababu. Haijawahi guzwa na mwingine.
Siri ya hii sanduku ni gani? Like kiini ya hii sanduku kukaa hapa ni gani? Juu hiyo ndio tunatamani kujua. Na wewe ukajipata aje hapa? Ama mbona wewe uko hapa na mwenzako tayari hata ashaingia ingia?
Shaingia, ingia, ingia.
Wenzangu, mimi nikaletwa na nguvu za mababu. Zimenitokomea huku, nimeshindwa kutoka. Ila tu nikitaka kupenya. Lo! Wasikia nikawa wavutwa. Hata nyumbani sioni. Niko na miaka kama 100 huko. Sio kupenda kwangu. Sanduku yenyewe ina vibaraka mingi. Unamsikia Agwanda? Ndio nguvu zote zimelalia hapo. Yeye uitukuza hiyo na uitolea kafara.
Mbona?
Asikusikie. Ona huko.
Eh. Eh.
Waweza kumkuta hapa katikati. Ni wawili, ni mapacha. Nguvu ni hivi. Hawezi guza kidole. Kuangalia. Sikia wayeyuka, wayeyuka. The Great Agwanda.
Huwezi waona.
Hiyo sanduku ni nguvu zake.
Na mbona
Alikuwa akitolea kafara.
Agwanda ni mfupi?
Mbona anatolea kafara?
Kifo kamkataa. Kabarikiwa na kifo, lakini ufupi kamkubalia. Katoa kafara. Ndio kanazidi kusindiliwa. Ina nguvu za kimazinga umbwa. Akitokea hapa sisi wenyewe tutatoroka. Tunaanza kusikia uzito wake.
Mbona anazidi kukua mdogo na
Kafara.
Anafanya
Ana nguvu zake zile za extraordinary, extra minor.
Oh, akifanya kafara anakuwa mfupi.
Anakuwa anajisindiria na ako na nguvu extra mahinya. Yaani ako na nguvu extra, extra power.
Na mbona anatoanga kafara?
Kifo ilimkataa.
Kifo inakataa mtu aje?
Baraka zake. Anakuambia angalia pande hii. Funga macho zatoka pande hii. Nimekuibia siri.
Okay, kifo ilimkataa aje? Na kila mtu aliandikiwa kifo. Kifo inaweza kataa mtu aje?
Yeye ndio mwenye kafara huku. Wote wanakuja wanamkutukaza hapa. Kumpigia baba, tumekuona baba, tumekubali baba, tumekuinua. Uone huku vile kunakaa. Wenye mali wote wanamtafuta Agwanda. Watoto mapacha. Sijui wakapewa nguvu zimeshikana.
Baba wao alienda wapi?
Takuibia siri. Unamsikia?
Eh.
Ngoja kidogo. Pengine ametuma mababu wake. Oi!
Ndio hiyo. Inafanya ng'a.
Babu we, unanisikia?
Inafanya nga nga nga.
Ngoja ngoja. Ana mababu wake wazito, wakija hapa watatutikisa.
Ngoja, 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 ngoja. Babu we!
So tuambie siri haraka tutoke hapa. Tunataka kujua siri.
Msiwe na haraka. Lakini mnajua sanduku kule imeenda.
Hapana.
Hatuna maisha tena. Mimi nyumbani siwezi karudi. Nguvu zake zanivuta, zanizuia kutoka hapa. Naomba mnisaidie.
Tunaweza kukusaidia after umetuambia kila kitu. Kila kitu.
Wao matwins baba wao walienda wapi?
Hao matwins baba yao umesema walikuwa matwins Agwanda na Mkuu.
Baba yao alienda, alikufa.
Baba yao alikufa.
Ndio huwa niliambiwa mimi mwenyewe tangu kuingia hii kisima nilishikwa na mapepo yamenifungia mbele nyuma, mbele nyuma, siwezi enda. Nimewekwa kama msalaba, mashariki kusini, mbele nyuma, siwezi songa. Nguvu zake uzichukua hivi,
Kwani baba wao aliwalaani?
uzituma. Agwanda akasemekana kafumania babake akiwa uchi wa mnyama. Kaambia lo,
Alichungulia babake akiwa uchi.
alimpata akiwa uchi wa mnyama. Laana kaingia, sijui msemaje.
Agwanda alichungulia babake.
Ni historia nasikia. Babake alikuwa kibonge sana, mzee mzito mwenye miraba minne, mwenye nguvu, kasifika sana,
Agwanda alichungulia babake.
mzee mwenye hekima na busara. Lakini hao mapacha kawachia nguvu zote. Akiingia hapa kaitisha nguvu zake zatokea upande ingine. Sanduku mnajua kule iko.
Tujui. So okay. Agwanda alichungulia babake akiwa uchi.
Alimfumania babake akiwa uchi,
Alafu nini ikafanyika?
babake kamlaani,
Alilaaniwa.
kifo kamkataa. Mazinga umbwa zenye anatumia nguvu za miujiza, akiitisha toka juu zazidi kumsindilia, kifo kamkataa. Maajabu.
Babake alimlaani. Sasa anafanyanga sacrifice, anakuwa mfupi
Yeye hutoa kafara kila wakati, uchinja umwaga damu ya ng'ombe, akielekeza upande hii, mababu washibe,
na binadamu.
mababu washibe. Punda anaposema hivyo utadhania anasindiliwa, kanazidi kupatana hivi le. Mwenyezi Mungu amzidishie. Maiti kifo imemkataa.
Na sasa hiyo sanduku ilikuwa ya nani? Hiyo sanduku ilikuwanga ya nani?
Hiyo sanduku ilikuwa ya the great famous Agwanda, imzike.
Nani aliitengeneza?
Kuwa kamba imzike. Kwa bahati mbaya akamfumania babake akiwa uchi, kamlaani. Nguvu zenye nazo za kimiujiza anazivuta, zikiingia za msindilia.
Babake alitengeneza sanduku amzike akikufa.
Sasa babake ndiye alimtengenezea sanduku.
Ndiyo hiyo, kifo kamkataa.
Sasa yeye
Kifo kamkataa.
The great Agwanda
sasa
Kifo ilimkataa ama ana sacrifice watu akuwe mfupi.
ana sacrifice watu akuwe mfupi.
ana sacrifice watu kutoa kafara ndio azidi kuishi maisha marefu. Ndio kifo kamkataa, mwili kamkubalia kujisindili.
Hey.
Wa!
Na sasa
Na wewe unatamaningi hata kutoka kwa hizi vitu.
Ndugu yangu, naomba mnisaidie. Mimi punda nikisema ni kuwepa nguvu zake, nakumbuka nikimuona akifanya hivi, kumbe njoo washike, sitoki hapa.
utatoka katika jina la Yesu.
Utatoka in the name of Jesus Christ. Utatoka. Na sasa okay, mwili tulipata, sanduku kaepa. Sanduku sasa imeenda wapi?
Hiyo unaona jana venye tulibeba hiyo mwili na sanduku. Sanduku ilishua tukabaki na mwili hapo kwa nyumba.
Huenda ikawa ni nguvu za mapacha, wana nguvu, wanatumia nguvu nyingi zake, huitisha kutoka upande hii zaja upande hii. Ana uzito
Na sasa yule mwenzako tayari
Ameenda bari.
o, pengine unajua, usipofuata kama mimi nisipofuata masharti ya mababu, huenda ukanikosa.
ashaenda ba.
Kama mwenzangu nilimkosa, sijui ikapotelea wapi.
Na si already life yako iko in danger kwa sababu
Maisha hapa King'amboni ni chenye umeona ndio umeona, chenye hujaona hujaona, chenye umesikia ni hicho hicho umesikia. Kakangu, mtanisaidia kivipi? Hata mi ningependa kuona wazazi wangu nchi ingine. Huku King'amboni nimeteseka sana.
na sasa tuliambiwa kuna watu wengine wanakujangia power huku. Agwanda anawapatia power sijui nini.
Hao ni wale anawapatia nguvu zaidi, kama zile alijaliwa kuwa na juu, akizivuta naye anawapulizia. Si nimekufahamisha, nimekupatia siri, ana nguvu extra.
Sasa sanduku inafaa kuzika Agwanda, lakini amekataa.
Agwanda kifo ilimkataa. Shaona mtu kifo imemkataa. Yeye akilala ati ataamka, ameamka mapema.
Oh, si.
Badala ya kufa, yeye anazidi kujisindilia. Ile kafara anatoa sacrifice. Wajua lazima yeye amwage damu. Damu anaamwaga ni nyingi ya kutoa kafara.
Sasa
Na watu wakuu wanaomtembelea ni wakuu wa kifaharia, magari za simamisho huko za kifaharia, ndege zenye zinapita hapa mpaka Agwanda anafanya waniambie hiyo ni salamu.
ati anasalimia watu kwa ndege hivi.
SF sio wachezaji wa mpira, yeye ndiye anawapa nguvu. Sio wanamuziki hapa wenye wanatembea, sio wachezaji wa muziki, wachezaji wa mpira, wanasiasa si wanapigania hapa kuja kumuona Agwanda mwenyewe.
Ati
The miracle, the sun.
The miracle the sun. The miracles.
Ni wa miujiza, nguvu anazo.
hadi mapasta
Waja mpaka hapa kwa wiki King'amboni,
usiku
waja mpaka hapa na magari zao wasimamisha huko, na masharti hakuna kuingia mbele mbele, waja na unakuja na upande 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 upande, tutafika upande upande mpaka unafika mahali yuko,
upande upande.
unaenda upande upande, na huku hakuna kuja kimbele mbele, huku unaenda na upande upande, kwa masharti iliyowekwa na mababu.
Na sasa si vile tumekuja kimbele mbele.
Na sisi wenye tumekuja kimbele mbele.
Ah, mababu hawakuweko. Si umesikia nimejaribu kuita mababu, mababu wamelala saa hizi. Saa hizi ndio nafurahi. Mababu wakiamka sina raha kakangu. Mababu wakiamka sina raha.
Sasa mababu ni watu gani? Watu walishakufa ama watu bado wako uhai ama
Nguvu za Agwanda na kiongozi zimeshikana hivi kama mapacha. Jaribu kuleta za ovyo, mababu wakusikie. Takukosa vile nilikosa mwenzangu jana.
Si tuende na wewe kabla Juma bado amelala.
Tashukuru mkiniokoa mkinitoa hapa, lakini mababu wasinisikie, mababu wasinisikie, mababu. Babu
na unawaita.
Hawatakusikia.
Na unawaita na unataka kuokolewa.
nataka kusikiza kaa, najua wamelala kakangu, mi siri hapa. Mimi ndio niliwachiwa na siri hapa na naifahamu yote. Saizi mababu washaepa kidogo. Babu we! Wana kuna mtu anasikiza. Mimi ndio kusema sasa mababu wako King'ambo hiyo wengine pengine wameenda kuoga
Oh, amelala.
Na hapana kolo.
kutoa.
Na tukienda na mababu watufuate.
Si tunampeleka church.
Mababu hawatoki kwenye lango hii. Hao ndio kinga wa hili lango hili.
Oh, wawezi toka hapa.
Hawezi toka hapa.
So tunaweza enda naye tumpeleke church.
Huko kuna kukula.
Kwa church.
Kwani hapa mnakula?
Hapa mnakulanga nini? Hapa mkula.
Kai wanakula.
Mababu watakusikia. Siri hapa kuna kutoa.
Mnakula damu.
Nyoka.
Ukunywa.
Mnakunywa damu.
Kunywa damu.
Na nyoka mnakula.
Atobolewa hapa, damu inamwagika kila Ijumaa.
Kila Ijumaa. Leo ni
We twendeni, mababu wasitupate.
Leo isikuwe Ijumaa. Si twende.
Si twende. Mimi si mguzi.
Unajua mbio?
Simpeleke mbio mbio.
Mbona sisi tuna umeria? Unajua sisi ni watu.
Tunaenda polepole, mababu wasisikie.
Ai. Hii
Na masharti enda na upande.
Ai, hapana, sisi tunaenda hivi Ah, Sisi ni watu wa rituals, tuwezi enda kiupande.
Tunaenda na upande. Fanya mababu watufuate. Babu we! Ukisikia naitika msiongee.
Ai.
Wacha niangalie kama babu. Babu we!